Wenzetu hao wanasema hafungwi mtu, nafungwa pesa. Unaona? Na saizi wameleta zala hii, wanasemaje? Ujanja wa watu wa Mahanje wamejikaanga wao kwa mafuta yao.
Kauli inayoashiria madai ya haki ambayo ipo mbioni kupokwa kwa mujibu wa maelezo ya wakulima hawa kijijini Mahanje wilayani Madaba.
Nimekuja kuchukuliwa kila kitu, nimebaki kama nilivyo. Sasa hapa nilipo hata ujanja wa kwenda haipo. Niamba bwana kula matunda kila siku, fanyani matunda hakuna.
Tumenyang'anywa ardhi yetu, tumewekewa vibao, tumeambiwa marufuku kuingia katika eneo hili na tumewekewa beacon. Kosa kubwa la kuwekewa si beacon maeneo ya makazi yetu, bado mama hatujajua.
Tunahangaika, hatuna pa kwenda. Maeneo tuliyoachiwa na wazazi wetu, tumezaliwa pale pale, tumelelewa pale pale, mpaka sasa tunafika umri wa miaka 60. Leo wanakuja kutunyang'anya.
Hapo ndio ikawa mwisho, hakuna cha maelezo yoyote. Kwa mara ya mwisho tumekaa na katibu tarafa, alituambia kwamba anafanya juu chini kuhakikisha yule mama wa bonde anamleta, lakini mpaka sasa halijafanyika.
Kufuatia malalamiko haya, tumemtafuta diwani wa kata ya Mahanje Stefano Mahundi ambaye anaeleza kwamba serikali ya kijiji haikuwa makini kusimamia makubaliano yaliyopitishwa na mkutano.
Haikuwa makini wakati wanaweka jamaa ya mipaka. Hilo ndio tatizo lililokuwepo. Mkutano ulifanyika, lakini kilichotendeka kwenye hao watu wa bonde walichokifanya ni tofauti na kile ambacho wananchi walifikiri na walipopewa maelekezo ya mwanzo.
Wakulima hao wamehoji taratibu zilizotumika kuzuia baadhi ya maeneo yanayodaiwa kuwa ndani ya chanzo cha maji huku maeneo mengine yakiachwa huru licha ya kuwa ndani ya vyanzo hivyo vinavyotajwa.
Mimi ninatimiza wajibu wangu, lazima nitimize wajibu wangu. Nilichokifanya sasa, nikatekeleza beacon, nikaweza nikaweka beacon maeneo yanayotakiwa. Sasa hili zoezi lilipofanyika, kikao nilikifanya mimi mwenyewe. Yeyote ambaye anataka kujua kwamba bonde la Ziwa Nyasa linaweza kufanya nini au haliwezi kufanya nini, waingie kufanya uharibifu sehemu ambayo tumeweka beacon.
Hata hivyo, wananchi wameomba utaratibu ufanyike upya ikiwemo kupitia maeneo yote yaliyozuiwa ili kujiridhisha na maamuzi yaliyochukuliwa na bodi ya bonde la Ziwa Nyasa. Kutoka hapa katika kijiji cha Mahanje hapa wilayani Madaba, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.